Bwana ni aje mtazamaji wa Chris Media 24. Leo ni siku nyingine tena ambayo nipo katikati ya mji wa Iringa. Kama unavyojua kwamba Iringa ni mji ambao umetawaliwa na mawe mengi sana, afu mawe ni vitu fulani vigumu hivi, very strong. Sasa kupitia ardhi hii ya Iringa leo nawasogezea kwenu mmoja kati ya mgeni ambaye tuko naye hapa, ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, yuko imara kama mawe ya mji wa Iringa bwana, anaitwa Jay Smith. Tutaenda naye leo kufanya mahojiano na kupiga naye stori mbalimbali kuhusiana na maisha, muziki na vitu vingine kadha wa kadhalika. Maswali kibao tutakuwa nayo hapa kwenye meza yetu siku hii ya leo. Niko na mgeni wangu design kama hii hapa, ndo tunaenda kuanza interview yetu. Bwana ni aje?
Kama kawa.
Inakuaje?
God is good, tuko bien.
Harakati ni vipi mzee?
Mungu ni mwema sana.
Safi. E bana, mimi nimefurahi kwanza leo kuwa na wewe, maana kumekuwa na kelele kibao kwamba watu wanahitaji kumwona Jay Smith akiwa kwenye hot seat, sio unaelewa. Sasa leo nimewasogezea hapa, naamini kwamba wataenda kupata kile kitu ambacho wao walikuwa wanatamani kukiona au kukisikia kutoka kwako kama msanii, si ndio? Tuko pamoja.
Yeah, tuko sawa, tuko sawa.
Safi. E bwana, kwa kwanza nimeona umekula upoaji fulani hivi kuanzia chini juu, drip check fulani hivi, umetisha miwani nini, umeficha macho, safi ile kinoma noma. Mzee wangu, inagharimu kama shilingi ngapi juu mpaka chini hivi kuanzia miwani nini, earrings, vitu kaa hivyo?
Totally kwa haraka haraka sijajua mpaka ni calculate ndio inaweza ikaja totally, lakini kwa haraka haraka sijui niseme shilingi ngapi, ila ni kawaida tu, kawaida. Yeah.
Sio vitu fulani vya kutisha watu nini yani.
Hamna, vitu simple sana. Wasiogope, kawaida sana.
Sawa. Hebu kwanza tugusie sehemu moja, tuachane na vitu vyote kabla tujaendelea kusonga mbele. Nimeona ucheni fulani hivi. Wasanii kuna story ambazo zinaeleza kwamba wanapenda kuongeza masifuri. Sijui unaweza ukatuambia wewe upoaji wa namna hiyo hapo umegharimu kama shingapi hivi hapo mzee wangu?
Inategemea sasa na mtu ambaye unamuuliza. Kwa mimi ni mtu ambaye napenda sana kuwa halisia. Hii cheni ni simple tu ambazo tunapenda kuvaa simple sana. Sometimes tukiwa na mitoko simple, hatuvai details nyingi ngumu. Kwa simple tu. Hii ilikuwa kama 15K I think, kama 15,000 tu. Haikuwa bei.
Kunyama sana. Msanii wetu yuko very real, hajataka kuongeza masifuri kama ambavyo wana mtaani wanaamini kwamba wasanii ni watu wa kuongeza masifuri sana. E bwana Jay Smith, kwanza mimi nikupe hongera, ni siku 9 zimepita tangu uachie ngoma yako, si ndio? Ehe, unaweza ukatukumbusha ngoma yako inaitwaje kwanza, maana wengine za wanajiuliza pengine ngoma gani tena hiyo?
Ngoma yangu mpya niliachia inaitwa Umenikamata na of course ina siku 9 na tunaelekea views 3,000 kasoro right now, na inapatikana kwenye digital platform zote ambazo zinahusiana na uuzaji na usambazaji wa muziki. Kwa ngoma mpya inaitwa Umenikamata.
Ya, umezungumzia kuhusiana na swala zima la views kwenye ngoma yako. Nitamani kufahamu kitu kimoja, namna ambavyo watu wana view ngoma zako, ukiachana na ngoma Umenikamata, ukirudi kwenye ngoma nyingine kama Upepo, ukirudi kwenye Fake Love, ngoma kibao, views ambao wanatazama video zako ama ngoma zako ambazo unaachia, unaona kama wanatosha au bado kama kwa namna kama hivi unawadai, yani kwa kitu unawadai kwa kazi ambazo unafanya wewe, alafu idadi ya views ambao wanaonekana pale, wewe unaonaje?
Music ni hatua na muziki ni tunasema kama ngazi. Kwa hiyo huwezi kudharau hatua ambayo upo au huwezi kujicompare na watu ambao washavuka hatua yako, unaelewa? Kwa hiyo kwa mimi hatua niliyopo nawapokea kwa ukubwa sana wale ambao nawapata. Ndio maana kama una quote sana status zangu nikiwa na post, naambia watu kwamba hii inaweza ikawa ndogo sana kwao, lakini kwangu mimi ni kubwa sana, kwa sababu music ni hatua. Kwa hatua niliyopo kufikisha watu 3,000 afu sio ndugu zako is very normal sana. Kwa hiyo mimi na appreciate sana na naichukulia kwa ukubwa, sio kama wao ambavyo labda wanaweza kaona mbona wadogo, lakini kwangu mimi watu 3,000 from nowhere tu, sio ndugu zangu, siwajui hawa, ni noma, yani nachukulia kwa uzito sana. Kwa hiyo unaona ni hatua tu, kwa hatua ya ukuaji. Kuna muda utafika hizo zitakuwa ni dakika 2 au moja unapata hizo 3K nini, lakini kwa hatua tuliopo saizi noma sana. Kila upcoming, nikupe siri, kila upcoming ambaye yuko huku down akifikisha viewers hata 1,000 tu, shangwe kubwa sana. Yaani watu 1,000 is not normal kwa upcoming. That's why mimi waga na celebrate sana nikiona at least napata hivyo. Yeah. Kwa hiyo yeah, na noma.
Safi, tukiwa tumebaki bado pande hizo hapo kwenye akaunti ya Jay Smith ina kama followers 13,000 hivi ya Instagram.
Niko sahihi je?
Yes.
Okay, kwenye bio yako kuna vitu vingi ambavyo umevielezea pale, lakini mimi nimeondoka na kitu kimoja pale ambacho uliandika kwamba Southern alafu ukaweka crown mbele, Si ndio?
Yeah, sure.
Alafu hapa Iringa ni nyanda za juu kusini, Southern Highland, si ndio? Ile Southern alafu crown ina maana gani kwenye bio yako ya Instagram?
Ah, swali zuri. Mimi sikuiweka kwa sababu nataka nijipe labda ukubwa, ufalme au vipi, sijafika ile level, lakini niliweka kwa sababu moja. Mwaka jana nilifanikiwa kuchukua tuzo ya msanii bora Thousand Highland na mikoa yote ya huko Thousand. Ushaelewa? Ilikuwa tupo kwenye mashindano mikoa kama 10 hivi, maana ilikuwa na mikoa mingine imekaribishwa Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, Rukwa, Songwe, Ruvuma, afu mimi nikawa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo ile kitu ndio ikanipa nguvu ya kuandika pale kwenye bio kwamba ni Southern hivyo.
Southern King, si ndio? Maanake ile crown design kama inawakilisha kwamba wewe ndio mfalme wa eneo hili. Do you see kwamba unatosha kwa mfalme wa kusini?
Bado haitoshi, bado haitoshi kwa sababu mi napenda sana mapambano. Naamini kuna muda utafika, kila mtu atalithibitisha hilo kwa yeye mwenyewe, atasema da, huyu mshikaji kweli ana deserve kuwa hivi ambavyo anaona au yeye ana deserve, I mean, kuwa kama icon. That's why unaona sometimes napenda kusema pia Iringa mabegani, vitu kaa hizo. Alafu ni slogan ambazo tu zinatupa power ya kupambana. Unajua ukiwa unapambana bila reason ni very rahisi sana wewe ku drop kwa sababu unakuwa una fight without kujua una fightia nini au una fight unaelekea wapi. Kwa hiyo ukishajipa slogan ambazo zitakufanya upambane ili kuthibitisha slogans zako, ni noma pia inakufanya upambane kwa bidii ili u prove wrong watu au uthibitishe ulichokisema. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naona ni njia mojawapo ya kunipa power ya kupambania kile ambacho nakiamini na kile ambacho nimewaambia tu kwamba bwana mimi kweli, au nikiwaambia kweli bwana mimi ni Southern King, it means nataka kweli ni prove watu kama mimi kweli ni Southern King. Kwa hiyo itanipa power ya kuforce na kufanya vitu kwa ukubwa every
Bwana bwana bwana, noma kabisa isee. Ah, hii kali kuliko. Sasa bwana Jay Smith hapa kwa vitu nataka tuzungumze kwenye moja kati ya picha zako ama posti zako za Instagram. Ushawahi kuposti ukiwa na mtu mzima B2K mwanzoni kabisa kule chini kule, wakati Instagram ndo imeanza kwa upload mapicha picha yale pale. Mimi nataka kujua mtu kama B2K ambaye tayari ashatoboa kwa ukanda huu, ashatoboa na anazungumzwa kwa ukubwa zaidi, kwa namna kama kuna story mnapiga labda na siku moja tutegemee kuona korabo kati ya wewe pamoja na mtaalam B2K.
Swali zuri. Of course kama nilivyosema awali, muziki ni hatua na hatua tuliopo sio mbaya sana, ni hatua nzuri sana ambayo watu wengi wanatamani kufika. And nikirudi kwenye swali lako, chochote kinaweza kika happen anytime kwa sababu B2K is my brother na ni mtu ambaye ana moyo safi sana, yani amenyoka in short. And nisiongelee sana, lakini kuna kazi ishafanyika mimi na B2K iko indoor na soon tupo kwenye mikakati ya kuchapa chupa. I think Wanairinga watakuja kuenjoy sana hiyo kazi ikitoka. Chris Media I think ni mtu ambaye waga napenyezana naye sana vitu mingi hata kama ikiwa bado havijawa announced sehemu zingine. Nadhani hii kitu nishai kuongea naye pia, nadhani hata Demo ashai kuisikia pia. Kwa hiyo wategemee mkao, dude lipo, sure dude lipo na litakuja, litaumiza, litafanya noma sana kwa sababu dude moja heavy sana, noma sana. Hiyo nakupa ni dude noma, litakuja sio muda. Yeah. Mangoma yako mengi ndo na I mean na artist ambao washaenda, yani ni jambo ambalo namshukuru Mungu na track kama sita ndani ambazo nimefanya collaboration na wasanii wakubwa. Kwa hiyo mmoja wapo akiwemo pia B2K. So soon as possible mzigo utakuwa announced na utakuwa released, watu wajiandae tu anytime.
Tarehe 11 mwezi Juni, nazungumzia mwezi huu hapa, ni siku ambayo mi nilikuwa napita Instagram, mmoja kati ya media ya hapa mkoani Iringa, nikatazama nikakuta imeandika mkeka mrefu sana. Kwenye ule mkeka walizungumzia utambulisho wa ngoma yako.
umenikamata. Umeona? Sasa nikatamani kufahamu kwa nini Jay Smith amekuwa tofauti na wasanii wengine. Ni kitu ambacho ni nadra kuona kwa wasanii wengine. Ni kitu gani ambacho pengine wewe unakifanya kiasi kwamba media zinakusupport kwa namna hiyo, na sio media moja, lakini nimejaribu kuzungumzia media moja. Kitu gani cha utofauti wewe na wasanii wengine wa mkoani Iringa kiasi kwamba tunakuona pale, yani media inatumia muda wake, lakini pia ina post mkeka mrefu zaidi, sio kama ile tu tumesha post au ameshaachia ngoma, no, maelezo ni mengi sana. Utofauti uko wapi hapo bro?
Mimi nadhani maji na mafuta sometimes yanajitenga kutokana na upambanaji na quality ya kazi. That's why sometimes mimi napenda sana ma names yao ujue. Sometimes utakuta nimejiita Mr Quality. Unajua hizi media au watu wa Iringa wanapenda kuona tunafanya vitu kama wao watu ambao wameshaondoka ili tuendelee kuikuza sanaa yetu. Kwa hiyo akija kumuona Smith anaona mtu ambaye anafanya vitu kwa ukubwa ingali bado mdogo. Kwa hiyo anahitaji support kubwa ya kuweza kufika. That's why inakuwa very easy wao kunisupport. Sababu ukisema vigezo vya kuto kunisupport utakuwa unadanganya, kwa sababu ngoma kali, chupa la moto kama wao tu. Sasa kwa nini usinisupport? Kwa hiyo unakuta ni rahisi wengine kunishika mkono na kunivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sisemi kama wasanii wengine hawafanyi, nadhani ni utofauti ndio ambao unafanya iwe hivyo, umeelewa? Kwa hiyo watu waendelee kupambana, waendelee kufanya sana. Ukifanya kitu kizuri kinaonekana. Actually mimi silipagi, sijawahi kulipa for sure. Hizi vitu ambavyo nafanya sijawahi kulipia media, sijawahi kulipia mtu anipost nini. Ni vile love watu wanaona kutokana na quality ya kitu ambacho kinafanyaje kinafanyika. That's why inakuwa very easy watu kunibeba. Yeah.
Jay Smith ni mtu fulani ambaye watu wanamchora kama mtu fulani ambaye ana love sana, yani ana love sana na upendo mkubwa sana. Na hii inakuja kutokana na kwamba Juve, msanii Juve alikuwa alifanyaga challenge ya Rosalie na alimaliza kama mshindi wa pili. Kipindi kile sikuona wewe kufanya challenge, na wewe ni mtu wa challenge, lakini ukatulie sana. Ile love ambayo unatoa kwa wasanii wenzako, wao wanarudisha the same au unafanya tu for love, hata wakirudisha wasiporudisha?
Sasa sisi desturi yetu moja, yani kwa mimi hapa desturi yangu moja, mimi naweza nikafanya kitu for love bila kuhitaji result yoyote kutoka kwa huyo mtu, kwa sababu mimi mwenyewe nishafanyiwaga maupenzi mengi sana huko back in the days, lakini sikuweza kurelease hata hizo feedback au hata kufanya vyovyote kwa watu ambao walinifanyianga wema. Kwa hiyo mimi naona ni sehemu tu ambayo mimi nafanya kwa ajili ya wengine pia wafanyaje wa rise na waweze kupata engagement zao na kuendelea kufanyaje kukua. Haikuwa yani, napenda sana kupeana space sehemu ambayo inahitajika support, Smith anaweza kufanya support. Mimi ni mtu ambaye niko mbele, siwezi kukunyima. Yani mimi kama nina uwezo wa kukuvusha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, why nikukazie? Why? Kwa nadhani love ni kitu kizuri na kitu kikubwa sana. Hata maandiko yanatusisitiza sana tupendane, so why mimi nimkunjie mtu? Ni upendo tu mwanangu.
Yeah, speaking of challenge, Jay Smith ni moja kati ya watu ambao naweza nikasema kwa mkoa wa Iringa, yeye ndo baba wa challenge. Huo kweli upo wazi, kila mtu anafahamu hivyo. Ni mtu ambaye kila challenge ikitoka unaifanya. Nataka kujua kuna nini nyuma ya challenge ambazo unazifanya kiasi kwamba kila challenge unajitahidi ufanye. Ushafanya challenge nyingi ikiwepo ile ya Nandy ambayo ndio ulikuwa mshindi namba moja. Lakini pia challenge kibao kina Divoice wakitoa mangoma una jump into unafanya challenge. Ile ni kwa ajili ya kwamba unapenda tu kufanya challenge au labda ukifanya challenge yule msanii kidogo kuna namna inaweza ikatokea au labda unapata pesa, watu wanatamani kujua siri ya kufanya challenge kwa Jay Smith.
Kila kitu ambacho kinafanyika kinakuwaga under plan, na kitu ambacho watu hawajui au kitu ambacho watu wanashindwa kukitambua kwa haraka ni mchango wa challenge kwenye sanaa ya Jay Smith. Challenge mimi nafanyaga kwa madhumuni kama mawili. Kwanza kuwa connected na hawa artists ambao wako huko kwenye A-list na vitu kaa hizo. That's why nakwambia na track ndani kama sita, zote ni result za nini? Challenge. Unaelewa? Kwa hiyo unajipa connection au unajiconnect na watu karibu, sijui umeelewa? Hiyo ya kwanza. Lakini kitu cha pili ni njia mojawapo ya kupata engagement kubwa kwenye career yangu na kukuza namba zangu pia. That's why ukiangalia Iringa hakuna mtu ambaye ananikamata kwa namba. Umenielewa? Kwa sababu gani? Challenge zilinisaidia sana kuboost. Naongoza subscribers, naongoza masaa, naongoza nini, I mean, kwenye Instagram naongoza pia masuala ya followers na vitu kaa hizo.
followers,
Numbers zinakuwa kwa wingi kwa sababu ya hizo challenge ambazo watu hawajui hiyo siri. Kwa hiyo Kuna namna nyingi ya kufanya mziki na kufanya ufike. Hata kile Kusi ambaye saizi ni Kuslav, msanii wa Rayvanny, alifanikiwa kwenda kwa sababu hizi hizi challenge. Umeelewa? Kwa challenge inaweza ikawa njia mojawapo pia ya kumtoa msanii kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kina Dayo alitoka kwa kupitia hizo hizo challenge. Sijui na hata kina Ayra Starr walifanya challenge huko ma TikTok, watu wakazipenda, kina ndio watu wanafanyaje? Wanatoka. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kutoboa au kuna njia nyingi za kupata mziki ni engagement. Yaani kadri unavyozidi kuwa na wigo mpana wa audience ndivyo kadri unavyolikaribia tobo. Kwa hiyo wewe fanya mbinu yote ambayo utalikaribia tobo. That's why mimi unaona nafanyaga sana challenge kama watu wafahamu. Yeah, hiyo ndo siri kubwa.
Da, noma sana mzee. E bwana mtazamaji, kama unaendelea kutazama, mimi nikukumbushe tu kwamba hii ni Hot Seat ya Chris Media 24 na bado tupo na mgeni wetu na mastori kibao yanaendelea hapa. Wewe endelea kutazama tu ili upate kujua yale mengi ambayo msanii wetu mkubwa kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, au mimi pia nimwite Southern King kama yeye ambavyo ameandika kwenye bio yake, si ndio? Lakini hata vitu vyake vinajionyesha. Tuendelea na interview yetu hapa na mkali. E bwana Jay Smith, kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekishuhudia sana kwako. Unapiga sana show kinoma noma. Kuna moja kati ya show yako nilitazama, ulikuwa Migoli. Ulikiwasha afu watu wanaimba na wewe kinoma. Hivi ile feelings unakuwa unajifeel vipi? Yani ndio umefika pale una perform afu watu unakuta kijiji chote kinaitikia yani. Unakuwa yani una feel vipi pale mzee?
Ah, hiyo ni success kubwa sana kwa msanii. Yaani ukiona una deliver kitu kwa watu alafu watu wanakipokea kwa ukubwa, waga inatia moyo na inafurahisha sana, inatupa nguvu kubwa sana. Of course ukiongelea swala la performance ni swala ambalo linakuwaga plan. Yaani ukishakuwa na plan zako na michoro na ukijua nini ukafanya, lazima audience inyanyuke. Ushanipata? Kwa hiyo ukiona umefanikiwa plan yako kwenye event, watu wamenyanyuka, watu wameenjoy ulichokifanya, sisi waga inatupa nguvu, inatupa yani tunajipaga max kubwa sana. Umeelewa? Of course pia maandalizi yakiwa mazuri unawafanya watu wanakuwa so excited. Ushaelewa? Mimi kuna sehemu naingia watu hawajui kama huyu msanii wa Iringa. Huyu kweli anatoka Iringa huyu? Mbona kama wao tu. Ushaelewa? Kwa hiyo hizo tofauti zinafanya watu wanakuwa kwanza wanakuwa excited. Huyu nani? Mbona kama yani sijui unanielewa? Kwa hiyo inatupa max ya kuchukua audience vizuri na ku hype nao. Kwa hiyo tukitoka pale audience kijiji kimenyanyuka nini, inakuwa ni noma sana kwetu. Noma kinoma. Kama mimi nawaga na enjoy sana, na fly sana kwa kweli.
Ya, siku umepanda kwenye jukwaa pale kuperform, ni kitu gani ambacho kikifanyika au kikitokea inaweza ikakudisappoint ikakukata kinoma noma kiasi kwamba ukatamani hata ushuke kwenye jukwaa hilo hapo?
Kwa ukweli kwanza sijawahi kukutana na hiyo hali kwa sababu mimi ni mtu ambaye namalizaga performance kabla sija perform.
Bwana bwana.
Yaani mimi kabla sija perform na kwa performance imeisha. Chochote unachokiona kinafanyika kwenye performance ya Jay Smith, ujue kilishachorwa mchoro. Yaani pale kinaenda tu kufanyaje? Kutimizwa tu, lakini mchoro ulishaisha. Sijui umeelewa. Ndio maana sisi tunakuaga na target kubwa, hata muda wa audience wako na vibe, muda audience hawajachoka, muda yani vikorokoro ni vingi. Hizo ni siri za kazi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunafanya kitu kizuri na tukitoka pale hakuna doubt yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi niseme mimi kweli sijawahi kukutana na kitu kikani disappoint kwenye show. Au labda kuna time labda zile show za kiserikali waga ni watu ambao wanaweza wakabadili ratiba muda wowote. Ushaelewa? Yaani kama ushawahi kushuhudia hata Diamond anaweza akawa stage ana perform afa akanyanyuka MC wa serikali, "Diamond, subiri mara moja, subiri mara moja. Fulani fulani anaitwa nyuma ya jukwaa." Zile pale ndo zinakuwaga zinakata steam. Ila hizo zinatokeaga mara chache kwenye matamasha ya kiserikali. Hizi matamasha yetu sisi wanakusubiri mtu umalize kipindi chako na vipindi mengine yaendelee. Au utasikia ile Alikiba alishai kushushwa Kigoma, akaambiwa, "Alikiba samani, utarudi, utarudi."
Sahihi.
Na mtu mkubwa unajua, sijui unaelewa. Hizo issues zinatokea kwenye matamasha serikali. Ma MC wa serikali noma sana. Hawajui mkubwa au mdogo, hawana huo muda. Hatari.
Waweza wakakushtua na wakwambia hebu subiri kwanza, afu wakatangaza aliyepaki gari pale kapaki vibaya bwana.
Endelea Alikiba.
Sawa bana. Sasa Jay Smith, hapo tukibaki kwenye masuala mazima ya show, ishatokea labda umealikwa sehemu ukaperform, alafu pengine kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako wewe, labda tu mtu ikatokea kama kufanya roho mbaya usipande jukwani, au labda tu wewe mwenyewe ulichelewa kufika na hukuperform, yani kwenye zile shows ualikwa, kuna show yoyote ishatokea ukamiss kuperform kwa sababu yoyote ile?
Ah, Hapana, show nyingi ambazo sisi tunaitwa ni ambazo tayari tumeshakuwa confirmed. Yaani mpaka mtu anakutafuta Smith, mimi tayari asha confirm kwamba Smith lazima akiwashe. Na masuala mengine yote mnakuwa mmeshakubaliana, mmeshayamaliza. Sijui umenielewa. Ukifika pale ni kukiwasha tu. Mimi sijawahi kuitwa show nikashindwa kukiwasha au kwa sababu yani sikupanda jukwani kwa sababu zisizoeleweka. Hapana, si haijawahi kutokea. Labda kuna show unakuta umeitwa au umeenda kushow love kwenye hiyo kitu, lakini kuna disappoint zinatokea za pale pale ambazo tunaitaga tu ni changamoto tu za kazi, ila kwenye kuto kuperform kabisa haijawahi kutokea. Yeah.
Siku moja nadhani ilikuwa ndo show yako ya mwisho kufanya kwenye chuo cha Mkwawa pale. Baada ya kufanya ile show, ilikuwa show moja na ubunifu mkubwa sana, uliingia na yule dogo kama zombi hivi afu ulikuwa na mtoto mmoja hivi pale hatari kweli kweli, kinoma noma. Sasa mimi nakuja kwenye post yako baada ya ile show. Kuna vitu vingi uliviandika kwenye ile post, alafu chini ukasema simu ziite design kama watu wakitaka show simu ziite. Ile inatoa maana kwamba Jay Smith hana management, anajimanage mwenyewe au imekaaje? Na wakati tunasikiaga kuna Smith Gang mara Iringa mabegani, yani vitu vingi yani hapo imekaaje?
Swala la promotion ni jukumu la wote, sio? Umeelewa? Huwezi kumwachia meneja peke yake ahangaike kutafuta shows, wakati msanii unaweza ukaongea na kikaleta impact zaidi, sijui umenipata. Kwa jukumu la kulaise au kusema kwamba jamani simu ziite ni swala ambalo lipo tu kisanaa na kimkakati tu, kwa sababu hata simu zikiita lazima zitaita kwa huyo huyo meneja, sijui umenielewa. Kwa hiyo ilikuwa tu ni namna ya kupata vibarua vingine vinavyokuja. Kwa hiyo wala ilikuwa kwenye picha mbaya kwamba Smith sijui yuko Olela ana mpangilio wa kazi sijui ana no, hapana. Ilikuwa tu kwenye hivyo, yani ilikuwa tu kama sijui niiwekeje iwe sahihi. Nadhani kuna kitu umenielewa.
Yeah, mimi nimekupata. Lakini bado tukibaki kwenye show hapo hapo. Jay Smith umepanda majukwaa makubwa sana mkoani Iringa ya show. Sidhani kama kuna jukwaa ambalo ni kubwa zaidi ishawahi kufanyika Iringa na hujai kupanda. Lakini sasa swali langu la msingi ambalo najaribu kujiuliza hapa ni kwamba Jay Smith alishawahi kupanda kwenye jukwaa lolote la kimuziki nje ya mkoa wa Iringa na akaperform?
Yeah, tunaondokaga sometime. Mimi nishaenda Songea, tushafanya matamasha, kuna redio kule inaandaga matamasha, tushaitwa tumefanya sana, umeelewa? Lakini Dar es Salaam pia mimi nimefanya sana performance kabla, yani hizi nikiwaga nimesafiri. Sometime nasafiri sana. Huwaga tunakiwasha sana kwenye baadhi ya matamasha. Nishazunguka na BASATA pia kwenye baadhi ya matamasha. Nishaenda na Mwenge pia mpaka Dodoma. Kwa hiyo vitu vipo, mambo yanaenda nje huko, tunakiwasha sana.
E bwana mtazamaji, leo niko na mtu ambaye anakuwaga na idea za tofauti na watu wengi sana. Kwa nini nazungumza hivi? Najua hata yeye atakuwa ameshtuka kidogo, lakini watu wengi wana imani kwamba msanii ili atoboe lazima aende Dar es Salaam, lakini Jay Smith sio mtu wa namna hiyo. Jiulize nimejuaje? Yeye haamini kwamba kutoboa mpaka uwe Dar es Salaam, unaweza ukatoboa hata mkoani. Niliona katika mahojiano yako fulani ushazungumza hivyo.
Sure.
Kuna ukweli gani kwenye hichi kitu? Kwa sababu imani kubwa ya watu wengi, hata mimi naamini kwamba msanii ili atoboe lazima asogee pale Tanzania mjini, lakini wewe imekuwa tofauti kidogo. Kwa nini uliwaza hicho kitu ambacho kimefanya kuleta utofauti na wasanii wengine ambao wanaamini na mashabiki wa muziki?
Muziki ni mipango, muziki ni mipango na mikakati. Watu wengi wa mkoani wanahisi Dar es Salaam ndo kila kitu kwenye muziki. For sure inaweza ikawa ni kweli 90% kwa sababu Dar es Salaam ndo mkoa wa kimuziki katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kuna point kubwa ambayo unaweza kwenye 90% za wewe kutoboa au 100 unaweza ukautumia mkoa kwenye asilimia hata 70, sawa, afu hizi 20 au 30 ukaenda kuzimalizia pale mjini. Sijui unaelewa. Watu wengi wa mkoani hawajui kama Dar es Salaam kuna changamoto gani za kimuziki. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, sawa, ni mkazi wa Dar es Salaam pia, sawa, familia, wazazi, nini, kila kitu kipo Dar es Salaam, na mimi nilianza kufanya muziki Dar es Salaam pia. Kwa hiyo naelewa changamoto ya muziki Dar es Salaam, naelewa changamoto za music mkoani, ushaelewa. Lakini mkoani kuna advantage kubwa sana ya kucapture audience na kujichukulia kijiji chako ambacho hicho kitakuwa ni kama bendera ya wewe unavyokuwa mjini. Sijui nikisema hivyo unanielewa.
Yeah, nakupata vizuri kabisa.
Leo hii ukiongelea Songea utamwongelea Fobi, sawa, sababu ni mtu tayari alishajitengenezea ramani kubwa mkoani. Alipofika Dar, wale wale wa mkoani wakawa ni sehemu ya yeye kumpush akiwa pale town. Leo ukimwongelea B2K utaambiwa ni Iringa.
Sijui unaelewa. Na hakuna kitu utafanya Iringa bila kumuita B2K.
Sahihi.
Wasafi washaandaga tamasha pale Samora kumuita B2K ikawa mzozo.
Kwa kipengele.
Unaelewa, watu hawakuja, watu walikuja yani ndio maana siku hizi matamasha mengi Iringa hayafiki. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ukiwa mkoani ni sehemu mojawapo ya wewe pia kutengeneza namna ya kupata audience wengi ambao Dar es Salaam huwezi. Mimi nakwambia hii siri. Dar es Salaam kuna wasanii zaidi ya laki tuseme. Sawa. Lakini kuna wasanii wanaweza kaa hata 70,000 mia wanifikii. Sio namba, sio vitu vingi sana. Ushaelewa? Dar es Salaam upcoming huwezi kuandaa hata show. Ushaelewa? Nani anakuja?
Sahihi.
Sijui umeelewa. Lakini mimi mkoani naandaa show zangu mimi ujue. Na watu wana pop top kama unaonaga. Hii kitu ni advantage pia kwa mkoani. Sijui nikisema hivyo unanielewa.
Nakupata vizuri.
Dar es Salaam matamasha yakiandaliwa ya kiserikali ya wapi, msanii upcoming anayeitwa, yani katika list ya wasanii wanao perform upcoming, unakuta ndo labda Dogo Pateni, sawa, au upcoming ndo yani mnamwona msanii mdogo sijui nani huyu, yani hawa wasanii upcoming wanaokuja kuja, yani ambao wapo kwenye ramani kina Dayo, ndio wanakuwa kama upcoming. Means wale ambao ni upcoming kabisa kama sisi hawapati hizo platform, lakini mkoani tunapata hizo platform. Ukisikia upcoming, umkosi Smith, umkosi sijui Juveman, umkosi nani, ndio advantage ya kuwa mkoani. Kwa hiyo mkoani unaweza kuutumia mkoa vizuri kutengeneza namba zako kwa ukubwa, na watu wakawa ni watu wa kukupeperusha bendera, bwana tuna mtu fulani huyu dogo noma yuko sehemu fulani, sijui umenipata? Ndio dunia inavyokwenda. Mula Obo huyu ambaye juzi ka trend ni mtoto wa Njombe Makambako, mtoto wa, I mean, mtoto wa Makambako, sijui unaelewa? Lakini bendera kubwa imetoka nyumbani tagi, si umeelewa? Ndio maisha yanavyokwenda. Kina Chino watoto wa Morogoro, sijui umenipata? Kwa pale mjini unaenda tayari ukishakuwa na ramani yako kutoka sehemu fulani. Sisemi kama wasiende au wasifanye, wanaweza kwenda, lakini kitu kingine, mziki sasa umekuwa open, mitandao inakunyanyua popote ulipo. Ushaelewa? Instagram ipo hadi Songea huko kuna sehemu inaitwa Mukuru kwa Instagram ipo. Kwa mtu yote aliyepo Instagram hata awe wapi anakuona. Ni wewe sasa unaitumia vipi mitandao kuwafikia, kuongeza audience yako, kuongeza engagement, ni wewe sasa msanii. Ila ukishakuwa tu na vision, siwezi kutoboa mpaka niwe da, unakuwa unachelewa.
Hivi Jay Smith alishawahi kukaa chini na akafikiria kwamba huu muziki ambao unaofanya design kama anapoteza muda, yani ali give up, yani nataka kumpata huyu Jay Smith ambaye ali give up akaona bora niachane na muziki, na nini ilikuwa tatizo au haijaitokea?
Mimi huwezi kunikatisha muziki tamaa kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda muziki. Nimekulia kwenye familia ya muziki. Sijui nimeishi kwenye mafanikio ya muziki pia. Sijui unanielewa. Ukija kunikatisha tamaa unanikatishaje yani? Yaani unanikatishaje? Mimi familia yangu inanisupport. Mimi nakupa mfano. Kesho asubuhi mimi naondoka naenda Dar es Salaam. Sawa. Dar es Salaam naenda kwenye nini? Kama kuna kitu umekisikia amekianzisha Zuchu kinaitwa Zuchu Imbeju Masterclass.
Yeah, hiyo nimeisikia.
Ni darasa fulani la wiki moja tu, tarehe 21 hadi 25, Jumapili hadi Alhamisi. Ni masuala ya music, ni elimu ya music. Sijui umenielewa. Sijui unanielewa nikisema hivyo? Ni elimu ya music.
Nakupata vizuri
Na maprofesa au walimu ndo kina siku kwenye hiyo elimu watakuwa kina Diamond Platnumz, kina S2kizzy, kina Rayvanny, sawa, kina Billnass, kina Jux, kina P-Funk Majani, kina Sallam SK. Kwa hiyo tunaenda kujifunza. Sijui umeelewa. Na mtu mmoja, mwanafunzi mmoja, walikuwa wanataka wanafunzi 300 tu. Mwanafunzi mmoja kuingia kwenye hilo darasa ni 500,000.
Mama mama mama.
Sijui unaelewa, 500,000. Lakini jinsi gani nakwambia siwezi ku give up muziki. Wazazi wangu na watu ambao mimi wananisupport vibaya mno. Yaani ndio mashabiki wangu wa kwanza. Sijui unaelewa. Sasa I feel just take a point, mzazi anakulipia 500,000, uende tu ukajifunze wiki moja. Wewe una give up kama nani?
Sure.
Unakuwa una disappoint sasa watu ambao wako nyuma yako. Kwa hiyo music ni kitu ambacho mimi siwezi ku give up na hakuna mtu ambaye anaweza kuja kunikatisha tamaa. Otherwise sijui iweje. Na hakuna, kwa sababu naishi na nauonja mziki na naishi kupitia mziki. Umenielewa? Mimi naishi kupitia mziki, sikudanganya. Sijui umenielewa. Mimi nalipa Facebook mziki tu. Hizi viclip unavyoona mimi na post post nini. Wanangu wanaelewa mzozo wetu wa mitandaoni. Kwa hiyo yani huwezi kuniambia niache na achaje.
Shows kama hivyo, naandaa shows zangu napata hela, napiga shows mbalimbali napata hela, lakini pia ngoma zangu unaona zinajitahidi kuondoka sehemu moja kwenda nyingine, yaani mwanga at least unaonekana mpaka watu wanaona West Smith noma, West Smith no, West Smith kuna sehemu utafika, pambana. Wewe kwa nini u give up? Unakuwa umezingua. Kwa hiyo hamna kitu kinachoweza kunikatisha tamaa, labda tu ni kudanganya kwamba da mwanangu umenikatisha tamaa, ila hakuna kitu venye kitakuwa kipya kwangu kinifanya mimi niache muziki. Hamna.
Kuna swali la kizushi mwanangu.
Yeah.
Unajua umezungumzia hapo wewe Will Smith noma design kama hizo ni comment za wana. Ukipita kwenye YouTube channel ya Jay Smith ama Instagram, ukitazama zile comment za watu ukiachia ngoma. Kuna moja kati ya post nione na comment kama 400 hivi YouTube hiyo. Alafu zile comment zote ukizipitia zinakusifia mwanangu noma, mwanangu hatari. Nikatamani kujua zile comment ambazo zinakucrash, labda oa jamaa unazingua, amna msanii hapo, wapoteza tu muda, usitupange wala nini, zile una delete au ama ni gani mzee? Maana sizioni pale.
Ah, no, mi sijai kudelete kitu chochote, na hata ukiona comment zangu zimejibiwa, sio mimi, mi waga hata YouTube yangu sina. Umeelewa? Ni watu wangu ambao wapo kwenye mfumo Smith Gang na wanahusika hata kujibu comment za kwenye hizo platform. Umenielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kudelete comment yoyote. Mi comment zinanijenga na zinanipa mwanga mzuri. Najua huwezi kukubalika na wote. Kuna watu wanakuwa hawakukubali by nature. Kwa hiyo isifanyikie kama yani mtu asipokukubali uchukulie maumivu, kwa nini anipendi ni no. Yani ikogo tu, kuna mtu hakupendi tu bila sababu. Kwa hiyo huwezi kumforce akukubali. Yani hata ufanyaje huwezi kuwa mtu wako. Ushaelewa? Ndio maana kuna watu wanamkubali Alikiba, kuna watu wanakwambia Alikiba hajui. Ushaelewa? Kwa huwezi kulazimisha mtu akupende. Umeelewa? Kwa hainirudishi, hainikati moto, mimi hata unitukane kama umenifuatilia. Yaani kama kweli unamjua Smith. Smith anaongelewa sana. Mtu wengine anataka anaongea hata kwa mabaya. Lakini mimi unikute nikifanyaje? Nikijibu, sababu mimi ni mwana sanaa, naijua sanaa. Yaani mimi nimeishi kwenye sanaa. Kwa comment, yani hata sasa inakupa yani hata utoke hapo unitukane wewe. Utakuwa tu unajisumbua, unapoteza muda. Mimi sitokuja kukujibu, siwezi kuja kukufuata, na tukikutana tunafurahi kama sijui. Sijui ndio nilivyo mimi. Umeelewa? Kwa hakuna comment ambayo inaweza ikanidondosha. Hamna.
E bwana Jay Smith, mimi nitaka kufahamu kitu kingine kwamba muziki ama tasnia ya muziki ambayo unaifanyia kazi wewe hapo ishakupa fursa fulani au nafasi sehemu fulani ambayo ukasema kwamba da, nisingekuwa mwanamuziki pengine nisingefanikiwa kufika mahali hapa au kuingia sehemu hii hapa au kupata hiki kitu ambacho nimekipata sasa hii hapa?
Ipo, mimi kuna simu zingine ni na uwezo wa kuzipiga hapa ni kwa sababu tu ya muziki. Yaani nje ya muziki nisingeweza hata kuwa na namba ya huyo mtu. Ushaelewa? Yaani muziki umetufikisha sehemu kubwa ambayo watu wanatuamini, endorsement sometimes. Si tuko kwenye mwishoni mwishoni hapa, tuko kwenye deals na Vodacom. Kwa hiyo anytime inaweza ika happen. Kwa hiyo yani music yote ni music. Hakuna extra, hakuna kitu extra ambacho kinaweza kikafanya hivyo. Kwa hiyo muziki umetuheshimisha, muziki umetupa watu, muziki umetupa thamani. Yeah, kwa hivyo bila muziki mimi kuna sehemu nyingi sana nisingekanyaga na nisingeweza kuongea chochote kikasikilizwa.
Muziki ni project kwamba kuna albums, kuna extended playlist. Mtu anaweza akachanganyikiwa extended playlist kitu gani tena? EP, mambo ya Gmix, vitu kibao kwenye music. Lakini Jay Smith ni msanii ambaye daily anatoa tu ngoma moja afu anatulia hivi, yani sio mtu ambaye anatoa EP, sio mtu anatoa albums. Tatizo ni nini bro, kiasi kwamba hatuoni maproject makubwa makubwa ambayo una release afu si tubang nayo mtaa?
Kwanza ni mtazamo. Mi bwana nitakuwa muongo kama nikidanganya. Mi bwana sio muumini sana wa ma EP, ma album, sio muumini. Mi ni muumini sana wa back to back, single release back to back. Kwa sababu gani? Upcoming ukiachia EP unapoteza nyimbo. Sijui unanielewa. Yaani upcoming nyimbo moja inakushinda promotion. Unataka utoe EP ya ngoma sita, utaweza kuzipromote kati moja tu inakushinda. Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaona kama unapoteza tu nyimbo. Ushaelewa. Otherwise uwe na nguvu kubwa nyuma ambayo inakupa power ya kuweza kuzinyanyua hizo kazi, lakini kimtamtaa ni upotezaji wa nyimbo, na wengi kinacho happen ni kuwa wanazipoteza tu nyimbo, umeelewa? Au wanakuwa tu wametoa EP kama tu aonekana ametoa EP, lakini ngoma mtaani watu hawana, hazisikiki kwa sababu Huwezi kuzipromote ngoma sita kati moja tu inakufanyaje? Au kuna mtu anaachia EP maisha yake hata video tu hajawahi kushoot. Sijui umeelewa. Nguvu ya nyimbo sita si bora uwekeze kwenye nyimbo moja. Umeelewa? Uko mbele ukishajipata, rahisi tu unachapa maalbum, ma EP nini, tuondoke. Kuna wasanii wakubwa Bongo hiyo mpaka kesho wakuti wakitoa EP album, sababu wanaona bado kamzozo. Sijui umeelewa?
Bana bana.
Wanaona yani bado kamzozo, au atatoa tu ili ionekane heshima ametoa, lakini kiuhalisia ni kamzozo.
Sawa. Bana, nina swali hili hapa lingine la kizushi. Jay Smith ni moja kati ya msanii ambaye nilizungumza tangu awali kwamba una love sana na wasanii wenzio. Na moja kati ya wasanii ni washikaji zako wengine. Wanavyoenda kutoa video ama kushoot na wewe unakuwa ni moja kati ya watu ambao wanakuwa location. Lakini design kwamba ile video ikitoka unaweza ukajiuliza kwamba Jay Smith mbona kama alishindwa hata kushauri chochote kitu kwenye video kiasi kwamba yani video zake zinakuwa kali sana tofauti na za huyu mwana. Kuna ukweli gani hapa katikati? Ni kwamba ushauri ama wapokee ushauri au inakuwaje? Kuna gap kubwa sana blaza hapa tunaliona.
Sasa gap la quality ya vitu tunavyovifanya, mimi nawaambiaga siku zote wasanii wangu ambao nakuaga nao, naambia sikilizeni, msifosi sana, jikuneni mnapoweza. Umeelewa? Muziki unataka ujikune unapofanyaje, unapoweza. Ukifosi sana utajikuta kwenye mambo ambayo hayatakiwi. Sasa ushaelewa? Sasa wengi tofauti inapokuja ni swala zima la bajeti, vifaa na vitu kama hivi. Ushaelewa? For example, labda mimi nikiwa na shoot labda na kodi vifaa vikubwa, sijui umeelewa? Napata director, tunachukua vifaa vikubwa. Huwezi kucompare video yangu na mtu ambaye ataenda kushuti kwa vifaa vidogo au hata kwa simu. Ni vitu viwili tofauti. Kwa kinachotokea nawaambia tu msidharau daraja mliopo. Daraja la juu kubwa litafika tu wakati wake, mtashuti mavideo makubwa makali sana. Kwa kuwa saizi mpo daraja dogo, msidharau hiyo hatua. Fanyeni vitu kwa hatua hiyo ambayo mpo na jikuneni mnapoweza. Na ndio maana unanikuta niko location. Ukiona video imetoka ina mapungufu, basi jua nisingekuwa location, yani angekuwa ni mauzauza. Uwezi amini mimi kuanzia script mimi ndo nachoraga za wasanii wengi sana hapa ambao wananifuataga. Kuanzia script nashirikiana nao kuchora ideas nini, location lazima mimi niwepo na play part ya 90%. Sijui umenielewa? Sababu pia sometimes hata wakimtumia director wangu labda Niga Montana, yani lazima tukae chini na mimi tu organize, tunashauriana vipi video inakuwa vipi vipi vipi. At least msanii apate kitu ambacho sio kibaya kabisa. Sijui umeelewa. Kwa huwezi kucompare mimi ambaye labda nawekeza hela. Ushaelewa? Mimi nachukua kamera sometime, last time tumechukua Black Magic Dodoma. Sijui umeelewa. Black Magic kwa siku unakodi 150,000.
Bana bana.
Sasa imetoka Dodoma, lazima ilale. Sijui umeelewa. Haya. Msanii mwingine yeye bajeti nzima ya kushoot video hata laki afiki.
Do.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta bajeti ya mimi kukodi taa, hiyo ndio video yake nzima. Kwa hatuwezi kulingana. Sijui nikisema hivyo unanielewa.
Hapo nakupata.
Kwa hiyo maji na mafuta yasikupagawishe. Ni mtu tu kujikuna unapoweza. Yeah.
Hatari sana. Kuna kitu kimoja ambacho pia nilitamani kufahamu. Mashabiki wanapenda zaidi audio au video? Kwa sababu gani nimekuuliza wewe? Moja kati ya comment kwenye video yako ya Umenikamata, aliandika msanii mwenzio mjukuu wa Mkwawa OG. Aliandika kwa kitu alikiandika, lakini kile ambacho nakikumbuka ni kwamba alisema bora hata umeachia video, maana bila hivyo tusingekuamini. Design kama hivyo yani. Na ile comment yake naamini aliwasilisha kile ambacho mashabiki pengine wanapenda kukizungumza. Sidhani kama yeye aliwasilisha kitu chake, no. Yale ni mawazo ya mashabiki. Wewe unaonaje kwenye soko la muziki, audio ama video, kitu gani ambacho ukikiachia unaona kabisa mashabiki wana jump into na wana show support na wana enjoy ile kinoma noma?
Dunia leo imebadilika sana. Dunia leo watu wanapenda kutazama kuliko kusikiliza. Sijui nikisema hivyo unanielewa. Watu wengi wa leo wanapenda kutazama kuliko kusikiliza. Umeona? That's why sisi tunakuwaga watu ambao tunapenda sana kuzingatia masuala ya videos kwa sababu video ndio inatupa mwanga zaidi sisi kama upcoming. Ila audio, dunia leo watu hawasikilizi hata radio siku hizi. Wewe unaweza kukaa hata mwezi hujasikiza radio. Sijui unanielewa? Lakini YouTube kila siku upo, Instagram kila siku upo, Facebook kila siku.